Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ikiwa ni mwendelezo wa stori mbalimbali ambazo ni desturi yetu sisi watu wa Sport Leo kukuletea kile ambacho sisi tunaona ni sahihi wewe kuweza kukipata. Lakini mimi pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umeweza kuchukua time yako kuweza kutufuatilia kila mara na kila tunapokuwekea story, basi umeweza kutufuatilia. Lakini pia wewe uliochukua muda wako kuweza kusubscribe. Kwa ambaye hujafanya hivyo, time ni yako, bado hujachelewa. Una nafasi ya kuwa mwanafamilia wa Sport Leo. Sauti unayosikia it's Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Sport Leo, ambapo mezani kwangu leo ninakusogezea mwendelezo wa habari Zahera amelipua bomu Yanga. Huu ni mwendelezo wa habari mara baada ya juzi kuwa na tetesi za hapa na pale kwamba ataondoka kufuatia matokeo mabovu anayoendelea kuyapata ndani ya timu ya Yanga, ikiwa ni pamoja na ligi kuu, lakini kombe la shirikisho barani Afrika. Juzi walitolewa na Pyramids FC, lakini story kamili ni kwamba kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amesema hawezi kuwasikiliza mashabiki wanachokisema kwa sasa baada ya kufungwa na Pyramids FC, kwani anawasiliana na uongozi uliompa mkataba. Ni baada ya mashabiki wa klabu ya Yanga kulalamikia wakimtaka Zahera kuondoka kutokana na matatizo wanayodai yamekithiri, ikiwemo kushindwa kupanga kikosi na kukosa mbinu mbadala. Amesema, "Mimi sikuajiriwa na mashabiki wa Yanga bali nilisaini mkataba na viongozi. Kwa hiyo siku viongozi wakinitaka niwaachie timu nitafanya hivyo, sitokwenda mazoezini." Akuishia hapo bali akaongezea kwa kusema kwamba nina uzoefu mkubwa Afrika, mashabiki wanakasirika. Hakuna mchezaji yoyote wa Yanga anayeweza kucheza Pyramids na hakusajili kwa ajili ya klabu bingwa ila ilikuwa ni ligi kuu. Lakini hayo ni maneno ambayo ameweza kuyasema kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera. Lakini pia kabla ya usajili, kumbuke kwamba barua ya CAF ilitoka mapema kabisa na kusema kwamba Tanzania itapeleka vilabu vinne katika kombe la shirikisho, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo walipofanya usajili walikuwa na taarifa hizo, lakini kwa sasa hivi anajitetea kwa kusema yeye hakusajili kwa ajili hiyo, alisajili kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia ligi imeanza, hakuwa na matokeo mazuri, amefungwa mechi moja, amedraw mechi moja, lakini pia ameshinda mechi mbili. Kwa hivyo bado sio ule moto wa Yanga kama ambavyo anasema yeye amesajili kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaenda vizuri kwa ajili ya ligi kuu Tanzania bara. Hiyo ni kwa ajili ya kujitetea. Huu ni mtazamo. Acha maoni yako hapo chini kuhusiana na swala zima hili kwa kile ambacho ameweza kukisema kocha mkuu Mkongomani Mwinyi Zahera kutokea pale Young Dar es Salaam Africa. Sports Lady Ray Kavishe kutokea ndani ya Sports Leo. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Mimi nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.